Hey, habari zenu, mama watatu tena, nimerudi kwa kasi ya ajabu. Niko hapa naendelea vizuri na leo ninakuja na mapishi ya maandazi. Maandazi yalikuwa magumu sana kwangu kupika, nimejaribu kila njia ya pandi wa nini, hamna mtu alikuwa anakula maandazi yangu zaidi ya wanangu na mume wangu hapa nyumbani. Lakini kuna siku ya birthday ya watoto wangu, birthday party, nimejaribu kupika yakatoka mazuri, nikasema kwa nini si kizuri. Wanasema msemo nyumbani, kizuri kula na nduguyo. Kwa hiyo nikasema lazima niwafundishe wenzangu wale ambao wanapenda kujifunza, wale ambao wanataka kujifunza maandazi. Haya, mahitaji ni unga. Unga huu ni kuonyesha wa chapati, ndio ule ule unga wa mahindi, wa ngano, sorry, unga wa ngano. 1 cup, kikombe kimoja, vikombe viwili vya unga ngano. Chapa chap chap. Kimoja. Kisha kimejaa cup yoyote tu. Unaona? Vikombe viwili vya nani. And then vidogo vya chai, sio ukachukua makombe yale marefu, kombe kidogo cha chai. Alafu unaweka hamira. Nafikiri nilikuwa nakosea zamani, sijui ni kwa sababu ya hamira nilikuwa naweka baadaye, I don't know. Kwa sababu lakini mimi ni mwanafunzi wa kupika. Ndio nifuatilie njia hii. Kwa hiyo kama unataka kujifunza, fuata hii njia ni rahisi. Unaona? Unachanganya hamira na unga kwanza. Watu wengine wanaweka mafuta, lakini mimi nimeweka hamira na unga wa ngano. Alafu mafuta. Unaona mafuta ya moto? Unaona moshi unatoka huko? Ni ya moto kweli kweli haya. Haya hapo naweka vikombe vikubwa viwili, lakini sasa hivi ni vidogo. Unaona ni kikombe kidogo cha chai. Naweka vinne. 1 2 3 4. Vinne. Vinne vidogo au vikubwa viwili. Natumia mikono sasa hapa. Mikono yako kama kawaida, kisha umeosha, misafi, usiwalishe watu matumbo tena. Waumwe matumbo. Haya. Unachanganya na mkono, unachanganya na mkono. Hakikisha kabisa ule yale mafuta yamechanganyika vizuri na hamira pamoja na unga. And then ukishaona ameshachanganyika imekuwa poa laini, na mimi nawekaga nani pia cardamom, nani hiriki. Hiriki nataki kuweka nyingi sana, weka kama unaona nusu ya kikombe, nusu ya kijiko cha chai. Hiki ni kijiko cha chai lakini nimeweka nusu, haijajaa. Nimeweka ili kuleta tu harufu nzuri. Alafu hapa leo natumia maziwa kikombe kimoja. Unaweza kama ndio haya mambo ya diet, hutaki maziwa nini, unaweza kutumia maji ya kawaida ya moto haya, ya moto, maji ya moto. Au pia ukiweka nazi, oh my god, inakuwa na harufu nzuri. Yaani utapenda mwenyewe. Ila leo naweka maziwa. Changanya maziwa. Ndio hivyo ninavyofanya siku hizi. Nilikuwa zamani naweka sukari kwanza, lakini hayaumuki. Sasa sijui tatizo lilikuwa ni nini. Wengine wanapika, najua kuna mapishi matata ya mandazi, lakini ndio hivyo, mimi nimejifunza hii njia, nikaona na mimi niwaelekeza hapa wenzangu. Naweka hivi. Kikombe kimoja hicho nimeweka cha maziwa. And then hapo inakuwa unaona ilivyokuwa haijakaa nani sana. Imekuwa kama imeshikana, lakini bado kuna baadhi ya ungo kidogo nani haija nini vizuri. Kikombe kimoja, kikombe nusu ya kikombe hiki cha sukari ndio ninavyoweka. Inategemea sasa hapo na wewe unapendaje sukari. Watu wengine wanaweka hata kizima, wengine robo. Ila robo at least uongeze kidogo, maana inakuwa haijakolea. Hii ni nusu tu. Naweka nusu peke yake. Yaani inakuwa imekolea. Napenda sukari lakini sio nyingi sana. Unaona kwa tunachanganya pia. Changanya kwa changanya kwa changanya. Sasa hapa mchanganyiko wako umeenda vizuri. Hapa tuna hamira, tuna kila kitu. Sasa ndio unachukua maji ya moto kama ile nani vizuri. Unaona kikombe kimejaa cha maji ya moto, lakini hatutaweka chote. Angalia kwa makini, nimeweka nusu. Alafu unajaribu uone tumefikaje, yani kama imechanganyika vipi. Waga sipendi kutumia mkono kwanza. Natumia kwanza njia ya kawaida. Ya kawaida, ya kawaida, ya kawaida. Okay. Unaona kama mimi hapa nimezidisha. Unaona nimezidisha kidogo.
Nitakiwa niweke robo. Kwa hiyo anza kuweka kwanza robo. Ukiona kwanza utaona inakuwa kama imeshakuwa nani. Ndio uone unatumia mikono, ukiona ime nani vizuri ndio utaongeza maji. Kwa hiyo nitaongeza unga kidogo. Ni robo ya unga unaongeza. And then changanya. Changanya, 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 changanya. Changanya, changanya, changanya pale. Yetu ya unga huo. Alafu jitahidi kukanda, kanda, kanda, kanda kwa nguvu, sio nguvu sana, usijazie mikono. Unajaza, unakanda tu kawaida hivi. Utakavyoona mwenyewe umetosheka ni tayari. Lakini unahakikisha unani sana, isishike sana. Then unaweka unga hiyo sehemu yako ambayo ni safi. Ndio kumalizia mwishoni. Alafu unaweka sasa, unatumia mikono yako. Tunakwenda, tunakwenda, tunakwenda. Unaona inakuwa hata haishiki sana yani. Changanya, changanya, changanya. Oh, okay. Hii hapa ndo rangi inachukua muda kidogo kukanda. Ukishajua jinsi ya kuchanganya hapa mwanzoni ndio kwa kunachanganya hata mimi. Ukijua tu jinsi ya kunani, ya kuchanganya unga na mlinga na nini na kila kitu, basi hapo mandazi ushayawezea. Cheki. Tayari. Alafu utakiwi kusukuma muda mrefu, utakiwi kusukuma kama chapati iwe sijui ndogo. No, inatakiwa iwe pana, yawe manene. Sio manene sana lakini kimtindo fulani. Ndio unachukua kisu, unategemea mwenyewe mandazi yako unataka ya kiasi yawe vipi. Unaona? Mimi nakata makubwa makubwa tu. Unaona? Alafu unachukua hapo hapo eneo yako hapo safi, unapanga nani yako. Unaona? Unakata yote hii, unatengeneza kama hivi. Basi ukubwa wote unaamua mwenyewe unataka uwe vipi. Baada ya hapo unachukua sufuria nani, unaweza ukatumia masufuria mapana yanapatikana pengine kwa Wachina au maduka mengine ambayo yametumbukia kidogo. Huwaga sipendi kutumia frying pan. Haya hapo unachukua mafuta. Hapa hii yote nimeweka kwenye ile sufuria ambayo ni kama lita moja hivi, 1 liter au wanasemaje hapa? Wanasema 48 ounce ambayo ni sawa na 1 lita moja hiyo, 1 liter. Kwa hiyo unaweka humu afu unawasha jiko all the way mpaka high. Usikae mbali, usiache mafuta ya moto, acha mpaka yamechemka kabisa, mafuta unaona yamechemka. Alafu ukianza kukaanga, punguza mpaka ufike hapa mwisho kabisa karibu na low. Ili mafuta, ili maandazi yako yaive taratibu. Maana ukipika na moto ule mkali sana yanababuka. Alafu yakibabuka nje yanakuwa mazuri, kumbe ndani hayajaiva vizuri. Kumbe tatizo kwa mimi nilivyoona, tatizo langu nafikiri nilikuwa naweka ule nani moto unakuwa mkali sana au katika kuchanganya mwanzoni, lakini hii njia yangu ukiifuatilia vizuri utafanikiwa. Na sitoweza kuonyesha kukaanga maandazi kwa sababu inabidi uyaache. Unaona tumeweka hii nani? Of course, oh, sijaonyesha ile hamira. Ni ile nilitumiaga wakati fulani kwenye vitumbua, inaitwa Rapid Rise. Ha, ni rapid, wameandika Rapid Rise, ni yeast hiyo, natural yeast. Hii wanadai kwamba ukiweka tu ina nani, lakini waga atisi uache kwa dakika at least hata dakika 20 hivi, acha yanyanyuke mandazi, kwa sababu unajua tumenani moja kwa moja, tujaweka kwenye kikombe ya umuke, tumeweka moja kwa moja kwenye unga. Kwa hiyo ili moto wako ukishakuwa moto, sitokaanga, unachukua sasa mandazi yako unaweka, alafu unapunguza moto, unakumbuka nikwambia. Basi wewe hakikisha umekaa sasa hapo, unageuza kila dakika, unakuwa unageuza mandazi yako taratibu, yakibadilika rangi brown, wengine wanataka dark brown, wengine wanataka brown, lakini mimi napendaga yawe ambayo sio brown sana. Mandazi yako haya hapo umeyapata, unaona alivyo yananoga mazuri kabisa mandazi. Haya ndio mapishi yangu hayo, unaona ni mazuri, ndani hayajakuwa ugali wala nini, alafu yana nyama ndani, mazuri sana. Kwa hiyo ndo kama hivyo, nafikiri nimefurahishwa na maandazi yangu na nimejifunza. Karibuni tena mpaka wiki ijayo. Kama unavyoona leo niko na mavazi ya Kiafrika. Soon nitaanza kuwasambazia mtu yote anayetaka nguo za Kiafrika. Cheki mambo ya madila haya kubwa kidogo kwangu tena unajua, lakini kuna kila size itakuwa inapatikana na vitu vingine vya Kiafrika, majani ya chai, ubuyu. Soon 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 nitajulisha. Haya, asanteni sana jamani, nawapenda. Bye, tunaona video ijayo.